Tunataka kusoma neno la Mungu, tutalisoma katika Yeremia sura yake 33 na mstari wake wa 3. Tunasoma katika Kristo Yesu. Niite nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen. Tuseme pamoja, niite nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ni neno la Bwana. Haleluya. Katika usomi huu tutakuwa na kichwa cha somo ambalo linasema jenga tabia ya kumuuliza Mungu kabla ya kuamua. Jenga tabia ya kumuuliza Mungu kabla ya kuamua. Kila mtu inafikiriaka wakati anakamata maamuzi. Unaweza amua kujenga, unaweza amua kwenda safari, unaweza amua kuanza biashara, unaweza amua kusoma chuo, unataka anza fakulte fulani, unataka soma, unapenda usome kitu fulani. Unaweza amua kuoa, unaweza amua kuolewa, si vile? Lakini somo la leo linatuambia kabla ukamate maamuzi yoyote, jijengee tabia ya kuuliza Mungu, eske iko mwabile lenye unapanga? Amen. Unaweza panga na Mungu haiko mipango yako. Kuna matatizo batu mingi habaulizake Mungu kabla ya kuanza mambo, lakini wanapokutanana na matatizo katika safari, wanapokutanana na shida katika maisha, saba na kwama kule kwenye balienda, banarudia banaanza lia kwa Mungu. Mungu ona, nilianza biashara biomba. Mungu ona, nilifanya ndoa inaharibika. Mungu ona, nilifanya hivi habikamate. Hakukuwa na muda ya kuuliza Mungu saa alianza, mesa vitu vinaharibika, anaenda kwa Mungu. Mungu anataka, anatuomba kabla ya kukamata uamuzi wowote mu maisha tumuulize yeye. Haleluya. Kabla ya kukamata uamuzi wowote tumshirikishe yeye katika mipango yetu. Ni kweli ulisoma, ulifanya ekonomi, lakini hayakupermettre ke ufungule kiwanda ke kinahusu ekonomi kabla kuuliza Mungu. Ni kweli ulisoma fotografi, lakini hayakuruhusu kama ufungule edition kabla hujauliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ulisoma kinganga, lakini haijakupatia fursa ya kuanza kutunza kabla haujamuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na elimu yako kuna ujuzi wa Mungu. Haleluya. Kuna kile ambacho unajua na kenye Mungu anajua. Na cha ajabu ni kwamba Mungu yeye anajua yote kuliko wewe. Anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo. Amen. Anaambia Yeremia, kabla haujatoka mtumbo nilikujua, nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nimekuita juu ya misio hii hii hii. Nikusema Yeremia alikuwa ndani mtumbo na Mungu alishajua kama kutazaliwa mtoto yenjo Yeremia atafanya hivi, atafanya hivi na atakufa hivi. Atukuzwe Yesu. Uko na experience mu Castellite, hatukatale, lakini hayakuambia kama kamata makuta uende uuze biashara na haujauliza Mungu. Experience bila Mungu ni zero. Akili, elimu bila Mungu ni zero. Ujuzi bila Mungu ni zero. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Lengo la hili somo ni nini? Ni kutaka kila Mkristo awe na tabia ya kuuliza Mungu kila siku kabla akamate maamuzi. Amen. Je, nini hauzoeake uliza Mungu mbele ufanye maamuzi?
Wakati uliowaka uliulizaka Mungu? Eske wakati uliowaka uliulizaka Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu naye anaoa, na wakati alioa kule kwenye anaenda vitu vinamshinda, na sasa vitu vinamshinda, bunyumba ina kuna wakati inachezaka na yake ikacheza cheza mpaka ikajegela, na kaenda kwa Mungu akamlilia Mungu, Mungu, ona ndoa yangu inaharibika, vitu havikamate, bibi anakuwa mwiba kwangu kiasi ya kwamba sijitoa tena mkazi yako. Na Mungu anamwambia ulishakaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishakaoa. Si kusema kama Mungu hakujua kama huyu bwana alishakaoa. Mungu alijua kama aliowaka volonté permissive yake, lakini hakuoa mapenzi ya Mungu, hakuuliza Mungu kabla aoe. Na Mungu anamkata kitambi, ulishakaoa? Mbona sikuiwaka? Mchana Mungu anamuuliza, mbona haukuniambiaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko kila garson mwenye anakuchumbia badala donc na anakuwa bwana. Anaweza kuwa na tabia mzuri, lakini haiko ndio bwana yako. Binti anaweza kuwa na tabia mzuri mkanisa, na haiko ndio bibi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ukimshirikisha katika njia zako, atakwambia unapenda furaha, lakini haiko furaha ndio chaguo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia unapenda furaha, lakini mimi naona ungelioa ndio chikuru. Furaha na chikuru ni mtatu na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda furaha lakini wende uoe Solange. Amen. Na mtu anasema donc hivi Mungu ananikataza furaha, ni kusema furaha ni mubaya. Na huyu Solange mwenye Mungu aliniambia donc ndio mzuri. Hapana. Kuna wakati mwingine Mungu anaona mzigo yenye anabebesha furaha, wewe ukimuoa hautaiweza. Furaha atakuwa anafanya siku 30 hakuna akunywe, iko maombi, iko mafungo, utaweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia hapana, ule ni shaka muoa, usijikokotee ule. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine Mungu anaweza kuambia usiolewe mu nyumba ya Fabien, na unawaziko sasa Fabien ni mubaya kwenye Mungu anamchukia, na Mungu anaona wewe dada uko wa hasira na Fabien ni wa hasira. Hasira mbili zikiingia mu nyumba moja, nyumba italungula. Na Mungu anakuambia usiolewe na ule, uende kwa fulani ndio atakuoa. Mungu anaona kama Bisimwa yeye ndio atakuvumilia kushindia Fabien. Ambia mwenzako, uliza Mungu. Uliza Mungu. Haleluya. Haiko juma tu walienda kanisini wanaleta makala na wewe unakamata $100 ilikuwa mwako unaibeba uuze makala. Wewe utaomba. Wewe Mungu akukuita uende Kamisimbi. Wewe Mungu akukuita uende Kamituga. Hata wengine niko wanalogota Kamituga, wewe Mungu anakuambia Bukavu ndio kwenye baraka zako ziko. Bamingi walienda Kamituga hawakupata kitu. Na wakabakia hapa Bukavu mapenzi ya Mungu, bakainuliwa zaidi ya wenye walienda kutoka. Bwana Yesu atukuzwe. Na mwenzako kuwa na tabia ya kuuliza Mungu. Katika Mezali sura ya 3 mstari wake wa 5 hadi 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayaongoza mapito yako. Haleluya! Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee kama ulifanya ekonomi, usitegemee kama ulisoma biochimie, usitegemee sema ulifanya kinganga, usitegemee sema ulifanya teoloji. Tegemea njoo Mungu. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Banatembeleka na precision, banafanyaka vitu mu precision. Haleluya! Katika njia zako zote umkiri yeye. Nilipenda traduction ya français courant.
Français courant inasema appuie-toi sur lui. Nisome vizuri. Français courant inasema appuie-toi sur lui dans tout ce que tu entreprendras. Haleluya. Kujiappuyer kumutu ni kusema iko sawa vile mgomba inatafuta kuanguka, na kule kuasili banaletaka mti banaitia mwa ile mgomba. Ni kusema ile mgomba haisimame kwa nguvu zake, inasimama kwa nguvu za hii mti yenye naikamata. Na benye banamtegemea Mungu habatembei kwa akili zao, habatembei kwa nguvu zao, habatajirike kwa nguvu zao, banatajirika kwa appui ya Yesu Kristo ambaye wanamtegemea. Haleluya, atukuzwe Yesu. Wakati mwingine mwanadamu wa asili anapendaka kujiongoza kulingana na hisia zake, hisia sio ni mawazo yake vyenye anawazia. Waza ikala kwa msala yako unafanya projet. Mimi niliona Rosha anafunga makuku, mepale kwake alikuwa anafunga kuku tano, na akaniambia kama après 3 mois akapata kuku 15. Kumbe mie hivi niko na kidogo, unaweza fanya projet ya makuku sasa. Fanya projet, fanya projet, fanya projet. Papa, bila Mungu utakwama. Bila Mungu utafanya nini? Utakwama. Batu mingi banajifie kwa akili zao, bengine banajifie kwa expérience zao. Oh, hapa hivi ndio hii maiwe hii wakati inapotea, lakini kishafika mkipwa iko najitia moyo hii mapie noir hii période tuko tunauza tuna na imani papa, unaweza uza utafanya senka. Niko na tate yangu mnamjua,
Mimi ni mjukuu wa Binanika. Benye habayuo Binanika babake na Biatie. Biatie alikomala hapa. Ule bwana alikuwa
na expérience na mpaka leo expérience mumajiwe sana, mpaka kwa kiasi ya kwamba iko na chambre pale kwake munayala kila aina ya majiwe, na imani yake namwambia batakuyaka ziuza. Mimi nawaza
akose leo ndio waziuzi au kesho. Iko expérience, lakini expérience bila Mungu ni bure. Atukuzwe Yesu. Aende kwenye shule yuko. Ewa na shule. Niko natafuta kufanya kazi fulani. Lakini unaweza kuwa na wazo mwa ile kazi. Na shule namwambia, Beti, fanya hivi. Na yeye. Amen. Shile anaweza kukuongoza saa yeye na saa Mungu.
hayakuongoza
Amen. Katika kitabu nawaza
mfalme pale wanasema juu ya habari ya mfalme
Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa mfalme mwenye alitawala Israeli baada ya Sulemani. Rehoboamu alikuwa mtoto wa Sulemani. Na wakati Sulemani anakufa, Yeroboamu
anatawazwa awe mfalme. Na wakati Rehoboamu anatawazwa kuwa mfalme, akasema sawa na kila mtu, mbele nianze hii kazi niulize wengine mawazo yao. Akaenda kwa bavie, anabauliza wapapa, mko na expérience, mliona mlitumika na baba yetu Sulemani na hiki na hiki, mnaweza penda niongoze hili taifa namna gani? Na bazee
akamwambia, baba yako alikuwa na problème wakati alikuwa mtawala, alitesa Israeli akabaimpose maimpôts na masanction. Sasa kusudi wewe upate kibali mbatu, ubapunguzie ile charge, ubapunguzie ile mateso yenye baba yako alikuwa anawapatia, na pale utapata valeur na kibali mbele ya watu. Rehoboamu hakuishia pale, akasema bavie, lakini na hii bavie hizi maivi tu na malupala mkichwa. Niseme hivi, bashene tutie mikono yulu, bashene tutie mikono yulu. Ile nguruwe yonaonaka ya kizee inachomoka meno, naye ilikuwaka kijana.
Aba bamama wenye tunaona na bababa wenye migongo lisha kunjamana na machafu lisha tepeta, zamani nao walikuwa kama ite na walikuwa kama wanabamezea mate mnjia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao walikuwa kama ite kabisa, lakini juu ya miaka, juu miaka zinasemaka, siku zinawezaka trahir mwa ile mwingi ya miaka, Mungu akawapatia neema, wakapata experience ya maisha. Amen. Nikusema kuna vitu vyenye waliingia kamo wakapata échec. Kuna vitu vingine waliingia mo wakapata réussite. Sasa wakati mzazi yuko na kushauria, anakushauria sa mtu mwenye iko na akili. Anakushauria sa mtu mwenye alishaona vya mingi, alishaona vya mzuri na vya mubaya. Kama uko mtoto wa hekima, sikiliza mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mzazi mwanaweza penda shauria mtoto wake vitamharibisha. Hakuna mzazi mwanaweza jiharibishia mtoto. Mara mingi bajana biko wanaacha mashauri ya wazazi, banaacha mashauri ya wazee, banaacha mashauri ya watumishi, banaenda wanatafuta benzao bajene. Hatukatali, lakini kuna patron mwingine atumikiaka hapenda haamini yake sana bajene. Asa bajene wanakuwa mtoto sana. Sasa kiukweli avec experience na mimi niko naona kuna kazi nyingine kutana jeune mwenye kama ile kazi kwa mjene. Kiukweli nakutana iko kumbe bavie biko na experience. Haleluya. Sasa kama jeune anabakaribia bazee, anaweza kupata hekima kwa bazee na anakuwa na sagesse ya kizee na angali jeune. Haleluya. Sasa yeye Rehoboamu akaenda kwa wenzake wa jeune. Akamwambia bwana, mimi nataongoza. Na mnakumbuka kama mimi ndio naongeza ile, lakini ilikuwa mazungumzo. Labda alimuonesha matitre académique, labda aliconsulte wenzake wenye biko na matitre académique. Huyu yuko expert mu politique, huyu yuko expert mu management, huyu yuko expert mu si ba president wanakuwa wanazungukwa na maconseiller, na bale maconseiller hayuko batu hivi hivi, ni batu wenye biko na elimu. Na anawauliza, mnaona niongoze hili taifa namna gani? Banamwambia, anawaambia wenye mashauri yenye wazee walimpatia. Anamwambia yeye, tunafuata hivi ya bavi. Unafuata tu mpana ya bavi. Papa, wewe ujisimame hapo waone kama ni mfalme tu mwenye anaingia. Batu yote basantie ke utawala iko kwa bajeni. Uwaambie hivi, kama baba yako alikuwa anawapiga, no, uwaambie kwanza kidole yako ya mwisho ni ya kabambi kushinda kiuno ya baba yako. Kidole yako ya mwisho ni ya kabambi kushinda kiuno ya baba yako. Sasa bambi, kama baba yangu alikuwa anawapiga kwa michereti, kwa kiboko, mie naenda nitafute nje. Nje tu ndakuwa nawapiga hapo. Wakati amfanye vile bambi. Watu wakasema yeye kwenye baba yake alikuwa anatutesa vile, yeye anasema ataongeza mateso. Bakasema hatupendi tena ule mtu atutawale. Bakakimbia Misri, bakaleta ko Yeroboamu. Rehoboamu bakamwacha, bakaenda leta Yeroboamu. Huu utawala ya Yeroboamu ndio wakati Israeli inagawanyika mu parti mbili, Yuda na Benjamini bakabakia upande wa Rehoboamu, na zile zingine kabila 10 zikashuka upande wa Yeroboamu. Sasa Yeroboamu kuona alijua kama Mungu wa Israeli wanamwabudu yake Yerusalemu, njoo anatia madhabahu na waza kwenye mlima wa Gerizimu. Ni vile baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinatupeleka pale ni kufuata mashauri. Ambia mwenzako usifuate mashauri. Mtoto wanako alikupiga mulimba na unaenda uliza mama Bisimo. Mama, ona tena alipiga wewe wa kwanza kupigiwa mulimba. Wewe wa kwanza. Ona yule mwenenda uliza mashaka mpiga viboko mara ngapi na kajiponda. Labda ya chuma ndio anamtwangaka mgongo na hivyo mama fulani utamaliza. Anajiponda mule. Sasa kwa sababu haexpose matatizo yake, unawazia yeye uko na raha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nauliza, Yeroboamu Mungu. Baba, mimi naona jeshi inakuja na kunipiganisha. Nifanye aye? Na Mungu anamwambia kamata basoda, ubapange hivi, wengine wapange hivi na wengine wapange hivi. Na sasa wanaenda wanapata ushindi. Lakini hakufuata Mungu wa baba yake, akafuata ushauri wa wenzake. Usifate kila ushauri. Ushauri wa kweli unatoka kwa Mungu. Biblia inasema sema tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa ufalme amekuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu. Haleluya! Ushauri ya bien iko kwa Mungu na ushauri wa bien iko kwa watumishi ya Mungu. Amen. Kwa sababu sauti ya Mungu iko kwa watumishi yake. Haleluya! Wewe uulize kwa Mungu, Mungu atakwambia. Biblia kunasema namna gani? Iko njia ionekanayo sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni upotevu. Kuna ingine kazi unaweza fanya, unawaza kiukweli mina réussir. Unaenda Tanzania mara pili, unasema ndio kiukweli mina réussir. Kumbi mwisho ya ile njia ni upotevu. Amen. Eske mnajua kama shetani anabarikiaka watu? Shetani anaweza kupatia baraka za mtego. Shetani anaweza kukuacha ufanikiwe kusudi ile mafanikio ikusahaulishe Mungu. Amen. Haiko kila opportunité njoo ina valoir kwako. Na mwalimu wako atufundisha il faut saisir l'opportunité, il faut saisir l'opportunité. Oui, il faut saisir l'opportunité. Mais kila opportunité ni opportunité, uliza Mungu, est-ce que uko mwa hiyo opportunité? Amen. Bana ni nommé nikuwe fulani, lakini Mungu est-ce que nakubali niende kule? Amen. Ya. Niseme hivi, maamuzi bila Mungu huleta majuto. Ambia mwenzako, maamuzi bila Mungu huleta majuto. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa kwanza hadi wa tatu nawaza. Wafalme wa Pili sura 1 mstari wa pili hadi wa tatu. Biblia inasema juu ya habari za mfalme Ahazia. Ahazia siku moja anaikala kudirisha akaanguka chini. Na wakati anaanguka chini akatuma bajumbe yake akabambia, mwende muniulizie kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kama ndapona katika jeraha hii au kama ndakufa. Na kwa sababu Mungu wetu anakuwaka mahali pote, anaona yote na anajua yote, akaona mipango ya Ahazia na akatuma nabii Isaya akamwambia, wewe ulize Ahazia madharau ya namna gani hii? Eske kiukweli Muisraeli hamuna Mungu kusudi Ahazia akuruputuke aende aulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Sa kuona Ahazia hakuniuliza mie, uambie Ahazia kwamba nakupona na hatapona tena.
Oh.
Ni kusema Ahazia angaliulizaka Mungu, Mungu angalimpatiaka formula ya uponyaji. Mepahali aende kwa Mungu, akaenda kwa mifumo. Bakristo mingi biko mkanisa, biko na irizi.
Oh.
Anaingia muhuduma na iko na irizi. Eti irizi ya kumchunga, eti irizi ya kumfanikisha. Anafanya biashara na irizi. Mungu anakuona. Na Mungu anakuuliza, eske Kabuye hakuna Mungu mwenye ungelilia na akupatie nguvu ya biashara?
Yo.
Amen. Bakristo biko wanaenda na mwana mmoja anakutana kama panya ilipita tu mwake mara pili. Mkristo ashakimbia kwa mafumo. Na mafumo anamwambia no no, bibi yako ndio mwenye anafanya vile.
Oh.
Bibi yako. Na sana anambia Bibi, na kama unaweza kunifanya hivi. Bibi anamuuliza papa, mimi ndio nakupatiaka chakula, mimi ndio nakutiliaka maji ya kunywa na kunawa, esi kuma nguo yako tu ndio niliona nikulogee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaenda kwa wafumu, tunawazia wana uwezo, lakini hawana uwezo, hawana mamlaka. Mungu tunayemwamini tukimtegemea ana uwezo na mamlaka yote. Haleluya! Sitegemee irizi. Huku naabudu Mungu na huku kwa wafumu. Ulisimama kuzala, wewe ulikuwa wafumu. Eske Mungu hapanake watoto?
Bandugu.
Kama unashakia sio niulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unashakia siulize monga, tuko na material didactique hapo. Hatukuenda kwa wafumu, Mungu alitupatia kwa wakati wake. Haleluya! Mungu alitupatia kwa wakati wake. Na mtu anaenda anauliza madame, mbona tena hujabeba mimba? Sikulifunga uzazi. Hatujafunga uzazi na hatuhitaji kufunga, tutazaa kwa wakati Mungu anapenda tena. Haleluya! Kila kitu kinatoka mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Sasa maamuzi mengi ya majuto huanza pale tunapoamua kabla ya kumuuliza Mungu. Maamuzi madogo yanaweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako mzima kama hukumuuliza Mungu. Maamuzi madogo yenye ulikamata bila kuuliza Mungu inaweza changer system yote ya maisha yako. Bamingi biko bamalere, haiko sema bali baloga, lakini baliingia mumambo bila kuuliza Mungu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu niseme, Mungu anataka tuwe na tabia ya kumuuliza si wakati wa shida tu. Mungu anataka tuwe na wakati ya kumuuliza, tuwe na tabia ya kumuuliza si wakati wa shida tu.
Amen.
Na wakati mambo yako yanaendelea vizuri, mshirikishe Mungu.
Ndio.
Amen. Amen. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 pale kwenye tunasoma, Biblia inasema niite nami nitaitikia. Haiseme niite wakati uko mshida. Haiseme niite wakati unagonjwa. Haiseme niite wakati uko mbezo ya msaada, lakini inasema niite. Katika lugha ya Kiebrania wanaita kara. Kara ni neno lenye mtu anatumia wakati uko na impose msaada kwa mwingine. Haleluya. Niite, msii Mungu, mwambie Mungu, Baba wewe unanijua, wewe unajua mchana ya leo, niongoze mchana ya leo. Niongoze mchana ya leo. Tusikie Kristo anatupatia ushuhuda hapa. Siku moja Pasere Balala iko naenda kwa mapambazuko na Mungu anamwambia leo usipitie njia fulani. Uzunguluke, usipite mwa ile njia unapitiaka, upite ingine njia. Na ninawaza Mungu kama aliongoza Balala ni kwa sababu alikuwa na wakati ya kuongea na Mungu. Hauwezi jua sekre za Mungu na hauna wakati wa kuongea na Mungu. Hauwezi jua sekre za mchungaji na umkaribie mchungaji. Hauwezi jua sekre za huyu mama na umkaribie. Unaweza kusekre za president na umkaribie. Unaweza nijua na haunikaribie.
Oh.
Kusudi ujue siri za mtu inaomba umkaribie sana. Na kusudi ujue siri za Mungu, kwa sababu Biblia inasema siri za Bwana si kwao wamchao. Mungu anasemaka. Haleluya. Mungu anasemaka bati.
Ndio.
Pengine niko hapa wanatembea njo uongozi wa Mungu.
Kabisa kabisa.
Pengine niko hapa wanasoma njo uongozi wa Mungu. Hakuna tu faculté. Mungu anamwambia wewe hautasoma hivi, wewe huku. Hivi, uende hivi. Wewe hautafanya hivi, uende hivi. Kama wewe Mungu akusemeshaka, na Mungu anasemaka. Mungu anasemaka.
Ndio.
Mungu anasemaka.
Kabisa.
Na anasema kwa wale wenye wanamtafuta.
Nasemaka.
Ishara ya unyenyekevu. Sema Baba, mimi natulia mbele yako, sijui kitu yoyote, na wewe Baba unajua yote, unajua leo yangu, unajua kesho yangu, unajua kesho kutwa yangu, uniongoze. Haleluya. Nikisema nabii Mungu, niko sawa vile kipepeo chiwiwi, sielewi chochote, ni wewe unajua yote.
Kabisa kabisa.
Ni ishara ya kunyenyekea, ya kudépendre na Mungu, ya kujua kwamba siwezi fanya kitu pasipo Mungu. Le problème est que tuko na Bakristo wanataja jina la Mungu lakini hawamtegemea Mungu. Bakristo banaenda kanisani lakini hawamtegemee Mungu, hawamjui Mungu, banamtaja tu kumidomo kumidomo, lakini habana imani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, Mungu hataki tu akuwe sehemu ya maisha yetu, lakini Mungu anataka awe kiongozi wa maisha yetu. Mungu hataki awe tu sehemu ya maisha yetu, lakini anataka awe kiongozi, dereva. Kama ni avion, yeye ndio akuwe kapiteni wa avion. Kama ni bateau, yeye ndio akuwe pilote wa avion, kapiteni wa bateau. Kama ni gari, yeye ndio akuwe chauffeur wa gari. Kama ni bajaji, Mungu akuwe bajajiste wa maisha yako. Mungu akuwe motari wa maisha yako. Haleluya. Unajua, asante Yesu. Musa alijua siri hii. Musa katika kitabu cha Kutoka sura 33 na mstari wake wa 15, Musa anaambia Mungu, uso wako usipoenda nasi usituchukue kutoka hapa. Hatutatoka hapa. Pale kulikuwa mabishano kati ya Musa na Mungu, kwa sababu Waisraeli walikwisha kutoka, na Mungu anasema sitatembea tena na kizazi hiki kikaidi, watoto wenye hawasikii, ndapatia malaika waongozi. Na Musa alikuwa na hekima ya ajabu. Alijua malaika iko limité, malaika iko na mamlaka yenye iko limité, kwa sababu katika kitabu cha Danieli inaonyesha kwamba kuna malaika mwenye Mungu alipatia majibu ya Danieli, lakini alipofika katika anga la ile eneo, pepo ikamubana, ikambloque. Ilibidi Mungu atume mwingine malaika mwenye nguvu kuliko ule wa kwanza. Sasa Musa alielewa kama malaika iko limité, lakini Mungu iko illimité. Haleluya! Mungu hana mipaka. Mungu hakuna kinamshinda. Akaambia Mungu, ndiyo malaika ni wadie, lakini malaika iko limité. Kuna wenye malaika hata nifanyizia. Wewe njoo mimi napenda twende na wewe. Haleluya! Ambia Mungu tutembee na wewe. Wewe njoo tutembee na wewe. Kiukweli Musa alikuwa na raison. Kwa sababu najiuliza, wakati walikutana na nyoka zenye sumu, malaika angelikuwa limité. Malaika angelikuwa na msaada. Lakini kuona walikuwa na Mungu. Yesu asema Mungu alikuwa anatembea nao mchana mkoloni de nuage. Alikuwa anatembea nao na kungutu. Kungutu ikitembea nao wanatembea. Kungutu ikisimama nao wanasimama. Kungutu ikitembea nao wanatembea. Kungutu ikisimama nao wanasimama. Usiku Mungu anashanjia majira. Nasema leo sitatembea na nyinyi na kungutu. Usiku anatembea nao na colonne de feu, nguzo ya moto. Moto ikitembea nao wanatembea. Wanasema ndio Mungu anaruhusu tuende. Mungu anaruhusu tuende. Wanaenda. Ikisimama, mwenye vyake anasema tusimame kwanza. Tupeleke kwanza hapa. Mungu akikwambia usimame ndio anajua juu ya nini. Anajua kama kule mbele kuko danger. Haleluya! Anajua kama kule mbele kuko milonge. Anajua kama kule mbele kuko hivi. Anakwambia broke. Breke kwanza. Tuangalie akili za hawa wanadamu.
Hallelujah.
Amen. Sasa wanafika saa ya njia ya kiu. Malaika angeliwapatia maji kweli. Mais Mungu anaambia Musa, hawa watoto piga maele mambo upatie maji wakunywa. Kwa sababu Mungu ni baba yetu, anatuoneaka huruma. Haleluya! Anatuoneaka huruma. Katika kitabu cha Mathayo Biblia inasema batu walikuwa 3 jours biko pamoja.
Funga. Wale watu banafunga na Yesu anasema après 3 jours anabambia, eh bwana, tulibere watu baende juu siku tatu hizi habakule. Lakini Yesu anabambia, tutaacha watu wae baende siku tatu habakule, si watakufia mnjia. Unasikia kwamba Mungu ni wa huruma. Mungu anajua kama unaweza kufa na njaa. Ukitembea naye anajua njaa yako. Ukitembea naye anajua aibu yako. Ukitembea naye anajua shida yako. Kabla haujasema anajua. Anajua. Kisha anasema mtafute chakula mpatie baba watu. Sipendi watoto yangu wapate problemu kule kwa wanaenda. Mtafute chakula. Na Petro akasema, baba, tunaweza tosha chakula kutosha watu wapi? Hakuna, mko na nini? Tuko na mikate 5 na samaki 2. Leta hapa. Mie Mungu sikuwaka limite. Nyie watu ndio mko limite. Na mie Mungu hata kwenye hakuna njia mimi natengenezaka njia. Bakakula, bakakula, bakakula. Biblia inasema watu walikuwa wanaume 5,000 bila kuhesabia bapapa na batoto na bamama. Iko sasa kama siku tu kuja kwa bapapa biko. Huko ndio kwenye bapapa biko presque. Ile party huku ya mingi sana. Bamama ndio ba mingi huko. Au moins 70% mwenye baba mama. Donc hawakuhesabiaka ba mama ndio walikuwa ba mingi na watoto walikuwa ba mingi. Mais bakakula mikate 5 na samaki 2 na bakasaza mitunga 12. Mungu akikuwa na wewe unaweza kula na hauna rasio. Mungu akikuwa na wewe unaweza kula na hauna rasio. Unaweza vala na hauna mtai. Unaweza oa na hauna mali. Huko kwenye maneno mimi nasema kama uko na Mungu unaweza oa na hauna mali. Wewe unajiuliza mali itatoka wapi? Jua uko na Mungu. Ukikuwa na Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Haleluya. Musa alijua ya kwamba bila uwepo wa Mungu safari haina maana. Ndiyo maana alihitaji Mungu awe kiongozi wa safari yao. Lakini Musa alifundisha vitu mingi sana. Nakumbuka tena huyu Musa katika kitabu cha Kutoka, wakati anaenda pokea amri 10. Ha? Amri 10 alizipata msiku ngapi? Makumi nne. Ni kusema penye wanataka Mungu awaongoze, inalomba pia wakuwe watu wa subira. Ukuwe mtu mvumilivu. Mungu akulake vya moto moto. Mungu yo wewe kila siku maombi na Mungu anasema. Kila siku maombi na Mungu anasema. Kila siku maombi na Mungu anasema. Utatia point d'interrogation 7. Mungu asemake ovyo ovyo. Mungu na akisema Yesu wewe akisema sio moto humu tunaweza pagawa. Akisema Elia yuko pale kumlima anasikia tetemeko tetemeko, lakini Bwana hakukua. Akasikia upepo upepo, Bwana hakukua. Akaona moto unawaka, Bwana hakukua. Na kwa mwisho anasema pakatokea sauti ndogo yenye utulivu. Mungu asemake ovyo ovyo. Unapoenda mbele za Mungu, jifunze pia kutulia. Kama walikuhubiria jana asema ukuye kwa Yesu kuko raha, labda wote ipata après giza. Kama walikufundisha kama ukuye kwa Yesu utapona, ukimaliza mwezi moja mbili, anaweza kuwa na kujua na kuacha pale usipone kwanza. Yote kwa utukufu wake. Yote kwa utukufu wake. Oh, mimi ndakwenda kimbia mkanisa tu magonjwa yangu Mungu aione. Atakuona na atanyamaza kimya. Juu kuna wakati mwingine watu wanafataka Mungu juu ya miujiza. Si pale Kapernaumu. Yohana sura 6 mstari wa 22 na kushuka pale. Wanasema watu wakaenda kwa Yesu. Wakamwambia, Mwalimu, mbona tulikutafuta kule hatukukuona? Mpaka tunazunguka. Na Yesu anamwambia, no, no, hamkunitafuta juu mnanipenda. Mnanitafuta juu jana niliwapatia mikate mkashiba. Na leo hamtakula mikate. Leo nawapatia mwili yangu muitafuna na damu yangu muikunywe. Watu wanasema tulisemaka huyu ni Beelzebubu, huyu. Huyu ni Freemason, huyu ni pepo. Unasemaka Yesu angelikuyaka wakati Android, bamingi wangelimwaminiaka.
Kadogo hivi na kalisha vuka mtandaoni. Bulaya wakikwala, mtu akikwala, sai sai inatolewa hapa kama President Trump anakwala. Sai sai. Sasa imagine vile vile Yesu alikuwa anafanya, yuko anavifanya Israeli, dunia yote iko inavifuata na kila mtu anatia yake commentaire. Sasa lega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako usifuate Yesu juu ya mikate. Tulia. Haleluya. Inawezekana mwa ile 40 jours yenye Musa yuko kumlima wa Sinai, inawezekana kuna sababu Mungu alikuwa anamwambia. Mfano unasema nawe utamchukua Haruni, na Mungu ananyamaza. Na Musa anaenda, Baba, unasema namchukua Haruni, nimfanye nini baba? Haruni alifanya aye papa, na Mungu ananyamaza, ananyamaza, kisha après ile sema utampaka mafuta, na Mungu tena ananyamaza. Kuna wakati mwingine labda hii amri ya ile anasema tu, labda amri ya amri mwana anamwambia tu usiibe, na siku mbili tatu na zinapita. Kisha siku ya kufuata anamwambia après deux jours, trois jours, usizini. Na Mungu ananyamazia na naenda, amri inabakia pale, Musa anabakia pale. Baba, ushaniambia, eske niende sasa? Tulia, siyamaliza. Baba, unasema tena usishuhudie uongo. Na naenda. 40 jours. Tu mtu apate amri 10. 40 jours. Wale wamwendeao Bwana watakuwa na subira. Ukimtafuta Mungu kuwa na uvumilivu, kuwa na subira, tia barafu ya baridi kumoyo, utapata pression na unakimbia. Bwana Yesu asaidie sana. Subiri. Ungaliwa kama ndaweza panda kwa madhabahu ya Kabuye. Kulipita miaka na siku za mingi tu Mungu usitupandishe pale. Subiri, wakati ya Mungu inakuwa. Hata uimbishe mkorane, subiri, wakati ya kuimbisha itakuwa. Kama utakuwa na nyumba, subiri, wakati ya kuuza nyumba itakuwa. Kama utakuwa na ndoa, subiri, wakati ya ndoa itakuya. Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. Haleluya. Sikia. Bwana Yesu asifiwe. Shida si kwamba Mungu hasemi, bali kuelewa usemi wa Mungu na kuutii ndio shida. Shida si kwamba Mungu hasemaki. Mungu anasemaka, lakini kuelewa nini Mungu alisema na uvifanyisie kazi ndio shida. Mungu alisema nini na wewe na ukafanya nini? Apre Mungu kupatia maelekezo, ulifanya nini? Kuna watu waliopewa maongozi na Mungu lakini hawakufanya kile ambacho Mungu aliwaagiza kufanya. Matatizo.
Oh, machungu.
Mungu alikwambia usioe huyu mtu. Wewe juu ya affection physique, emotion ndio tuite basi. Juu ya emotion. Usema Mungu ndambadilishe. Mungu alishakwambia usimuoe. Uko nani mubadilishe?
Oh.
Mungu alishakwambia usiuze hiki kitu. Kisha unasema mbona hicho kitu wengine nilikuwa nafaidikia hapo? Mungu anajua jua nini alikataza usikiuze. Mungu alishakwambia usipite mwa hii njia. Na unasema mbona wengine niko wanapita hapa? Acha na mimi nipite. Mbona wengine niko wanapita hapa kwa kitu? Attention. Unajua kutembea na Mungu kuko maprincipe. Haleluya. Na kila mtu yuko na interdit yake mbele ya Mungu. Kuko kenye Mungu anakukataza mimi hanikatazi. Haleluya. Kuko kenye Mungu anakuambia ufanye, mimi hakuniambia nikifanya. Sasa Mungu alikuambia usikule ugali. Kisha unakutana shimo tatuka maombaji, mimi kula ukekete. Usema mbona Espoir iko nakula ugali? Wewe ndio umejiambia usikule. Ukimkula utapata cha kutema kula. Kutembea na Mungu, kila mtu yuko na yake interdit. Uliza mwenzako, Mungu alikukatazaga nini? Kila mwenye alitembea na Mungu, Na Mungu asaidie bazazi yetu bapatie balimu wafundishe nyezo kuelewa msemo.
Amen.
Eske Mungu alishasema? Na kama alishasema nitajikamataje? Tu taifa linapotea kwa kukosa maarifa. Atukuzwe Yesu. Tabia ya kuuliza Mungu hujenga mahusiano kati ya mtu na Mungu. Tabia ya kuuliza Mungu inajenga mahusiano kati ya mtu na Mungu. Kama mimi nazoeaka tembelea pastor wangu hapa kumlomba shauri, wakati ataniona kutakuwa ile mahusiano, ukienda nikaribiaka sana iko sana kwa na besoin ajue. Amen. Lakini niseme hivi, kuuliza Mungu haiko upumbavu. Kuuliza Mungu ni hekima. Amen. Haleluya. Amen. Kutokumuuliza Mungu ni hatari ya kiroho. Kutokumuuliza Mungu hutufanya tutembee nje ya mapenzi yake bila kutambua, na hiyo inaweza kutufanya tupotee katika kusudi la Mungu pasipo kujua. Unaweza kuwa uko mkanisa lakini hauko tena mapenzi ya Mungu. Acha nikuchanganye kidogo. Haiko tu walisema watakuombea mwinjilisti ndio na Mungu alisema uko mwinjilisti. Haiko tu walisema watakuombea mshemasi ndio na Mungu alisema uko shemasi. Esi tunakuwa pia na muda kuuliza Mungu, umeniita kwa huduma hii? Haleluya! Mungu, eske umeniita kwa huduma hii? Au tunaiona tu ni lisi, ni cheo, ni heshima mkanisa. Uliza Mungu, bana nichagua. Eske na wewe umenichagua? Watu wanaweza kuchagua na Mungu hajakuchagua. Kuna mtu mwenye Mungu aliita tangu mtoto alio kama iko shemasi. Unafuata? Na ndio maana tuko tunapata majumbe ya mingi, oh, mko baasi, mko baasi. Tunaenda mkorale. Baimbaji wangapi wenye habiko wanaimba tena? Mrudie mkorale, Mungu anasema mrudie mkorale. Haiko problemu ya baimbaji. Kuko wenye ni mapastere, wenye ni baasi mu appel ya Mungu. Mungu alimuita, appel yake ni evangelist. Appel yake ni evangelist. Mais sasa kwa kuona cheo na heshima, nasema vyote ni kazi ya Mungu, na Mungu anakuona huko muasi. Uko pasteur mais uko muasi kwa sababu Mungu alikuita uwe shemasi, wewe ukaenda kwa injilisti. Papa, mkanisa hamuna viwango, asema tutapanda viwango maescalier hivi, wananiombea mshemasi, kesho wataniombea mwinjilisti, kesho yake wataniombea mzee. Bongo. Kuna mtu Mungu anaweza ita shemasi na kisha atakufaka ni shemasi na Mungu anamjua mwa ile mshemasi yake. Mungu anaweza kuita mwimbaji na utakufa mwimbaji. Na wakiombea wengine kama wakuombea usinungunike. Mungu alikuita kuwa mwimbaji. Full stop. Na kisu utakufa. Na kisu utakufa. Atukuzwe Yesu. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu katika hii ni gani. Iko njia ionekanayo sawa machoni mwa watu, lakini ni upotevu. Oh, mimi hapa kuniombea. Hapa. Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Sauti ya Mungu.
Mungu anasemaka.
Ndio.
Eske yenye uko unapitia, ulishaka kuwa na muda kuuliza Mungu juu ya nini magonjwa kwa maisha yangu? Hauoni kama kuna ingine magonjwa yanatokana na wachawi?
Bahirwe.
Biblia inasema katika Mathayo, bwana mmoja alilima shamba na akapanda ngano, na wakati watu wanalala usiku, adui akaja akapanda magugu. Amen. Adui akaja usiku akapanda magugu. Kuna zingine maisha zenye unapitia, shetani alibloke maisha yako. Shetani alibloke usiolewe. Shetani alibloke biashara yako. Shetani alibloke watoto yako. Shetani alipanda pepo mu watoto yako magugu. Shetani alipanda magugu mukazi yako. Sasa wewe unazubaa tu. Kuwa na muda kuuliza Mungu, Mungu, kwa nini niyapitie haya?
Mbele. Ukikuwa na ile uzoefu wa kumuuliza, atakwambia, unajua ile siku ulipanaka kitu fulani, ulikipatiaka mtu mbaya, na ule mtu mbaya akakifanyizia kwa mambo mabaya, lakini sasa wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haleluya, haleluya! Mungu anakuambia fanya hivi, kamata chumvi, kamata maji. Mais attention, haiko tu Mungu aliniambia nikamata chumvi na maji kwa magonjwa ya bibi yangu, ndio na wewe bibi yako akigonjwa utakamata chumvi na maji. Hapana. Mungu iko multisystem maformule zake. Kumalaria yako anaweza kuambia kunywa maji, na kumalaria ya mwingine anamwambia uende kwa hospitali. Lakini kwa mwingine anamwambia usimame tu kumashangachia dakika 20 na utapona. Sasa leo tuko na programu unapenda fananisha ya Mungu. Ifananishe. Dieu ne marche pas dans le copier-coller. Dieu n'est pas copier-coller.
Amen.
Ah ah. Il est original. Atukuzwe Yesu. Uliza Mungu. Eske siku ulizala ule mtoto, uliulizaka Mungu jina yenye utampatia? Uliulizaka Mungu jina utampatia? Au ulisikiaka tu jina inavuma ya mtamu mtamu masikini? Na mpanga Mirobolanti. Wewe nani? Wewe baba nani? Mimi ndio baba Mirobolanti. Eske unajua labda asili ya ile jina inatoka wapi? Est-ce qu'on unajua kama ile jina inakamata asili kwa mapepo? Parce qu'il y a des certains noms qui prennent racine au démon. Kwa zile majina za mapepo. Tunasikia tu jina ya utamu tamu na mimi naipatia mtoto wangu. Wakati mwingine uliza Mungu, nimpatie jina gani baba? Na Mungu anaweza kuambia mpatie hiyo hekima. Kwa sababu hekima itampatia itakuwa inaongoza wenzake. Haleluya!
Yes. Bwana wa majeshi.
Una muite hiyo baraka. Mwambie hiyo baraka ule mtoto. Kwa sababu Mungu anaona yeye mtakuya baraka. Haleluya. Hata mkupanga jina uliza Mungu. Bana ndoa bashe. Ulishauliza Mungu alishakwambia mchumba. Eske na ulisha Mungu ulishauliza Mungu parrain njo nani? Eh? Parrain wa hii ndoa baba njo nani? Basi kama alisema usione tu mtu anavala veste yake unamparami baba na wewe utakuwa parrain wa hii ndoa. Eske iko na uchungu ya kubeba ile ndoa? Unajua kama kuparrainer ni kuzaa. Ni kuzaa. Il faut ulee, ugaramie, uombee, ushauri. Haiko luxe. Mingi walikamata luxe ya makoti. Makoti. Utaparrainer ndoa ya wenye walishakafanya ndoa pasipo kujua. Parrain na wewe Yesu aliuliza Mungu kama uparrainer ile ndoa. Amen. Parrain, est-ce uliuliza Mungu unaruhusu niparrainer hii ndoa? Au uliona tu ni mtoto wangu, ni rafiki yangu, tunaongeaka bien. Labda alishakalunga ndoa pasipo kujua. Kisha asubuhi mnalamkisha nguo kubele mele. Mnaleta nguo, mama karibu nguo hii. Ese kikweli anastahili ile nguo? Hauyaanguka mzambi ya bongo we pale. Unaenda sindikiza wenye walishaka lunga ndoa. Unabeba bibi ya watu kumunyumba mingine. Likira kama yesekanegaya. Rikipate naye sikinerago rake nesivo.
Bwana wa majeshi.
Katika njia zako zote Mungu kwanza.
Amen. Bwana wa Bwana wa.
Mungu kwanza. Unajua kama hata kwenda uza nguo ifo naambia Mungu, Baba nenda uza nguo. Na uniongoze mule msoko. Zingine manguo zinatoka kwa Illuminati. Zingine manguo zinatapikwa na manyoka. Zingine manguo zinatapikwa na machura. Wewe unaenda tu, naenda tu. Me Mungu njoo macho yako. Kama ulimshirikisha, Baba leo naenda kwa machingazi, naenda uza nguo, uniongoze niuze nguo ya mzuri. Nisiuze nguo inatokana na mapepo. Kuna ingine nguo unaweza vala inakunyonya nguvu za kiroho. Unajikuta kila kuvala ile nguo unakuwa mkali mkali. Kila kuvala ile nguo unagonjwa. Au mvula inanyesha, au tukio fulani. Angalisho, Mungu atubariki kwa asubuhi ya leo. Amen. Riki.
Kuza wewe uliye juu ya kila kitu, unajua kuzungumza na wana wako kwa muda ambao umetuambia lile litupasalo kufanya kwa wakati mgumu. Asa Bwana tusaidie, asa Bwana utuwezeshe, maana mambo mengi tunayafanya kwa ujinga. Ututie nguvu Bwana, tu tunayafanya kama utakavyo wewe. Na haya mafundisho ya Mungu kila mara iwe inalia kama panda ndani ya mioyo yetu. Asante Bwana, maana umetupenda, ndio maana umetuambia lile. Asante Bwana, maana ungali unatujua, ndio maana umetusemesha tena. Jina lako litukuzwe milele yote, na umtie mtumishi wako nguvu kwa jina la Yesu, amen.